Leo nimeshtushwa kidogo na taarifa kuhusiana na akili bandia. Hope ndo mchongo ambao umekufanya ukatua kwenye The Joint leo.
Niko hapa kuwapa taarifa kwamba imeonyesha tafiti ambazo zimefanywa na jarida moja linaloitwa Financial Times ambalo liko mjini Virginia nchini Marekani, limebaini kuwa uwepo wa akili bandia utasababisha uhaba wa maji kwenye miaka 5 ijayo, kwa sababu akili bandia inatumia maji mengi kuliko matumizi ya kawaida ya binadamu.
Mm. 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 Mm.
Na hii inatokana na kwamba unajua zile seva za akili bandia pamoja na hizo data ambazo zimesimikwa kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye ule mji wa Virginia.
Mm.
Virginia unajua ndo mji ambao una servers nyingi kuliko maeneo yoyote duniani. Kwa hiyo pale imeonekana kiwango cha matumizi ya maji kimekuwa kikubwa zaidi kuliko ilivyokuwa awali kabla ya kuwepo hii akili bandia. Kumbuka kwamba akili bandia inatumia GPU, yani Graphics Processing Unit, ambayo ndio inaweza kuproduce na kuchapisha ama kusindika picha na videos ambazo tunaziona. Kwa mfano, tumetembea mitandao mingi, tumekuwa tunaona kwamba unaweza kukutana na picha fulani inatengenezwa, labda ugali unakuwa mdudu, ugali unakuwa mnyama, wali unabadilika mara, yani mambo yanabadilika badilika.
Mm. Mm.
Ile ni process ambayo inafanywa na GPU.
Mm.
Kwa hiyo GPU inahitaji inatumia nguvu kubwa sana kiasi ambacho inachemka.
Mm.
Sasa ili kupozwa inahitaji maji, tofauti na kutumia upepo.
Mm.
Na maji imeonekana ni kitu ambacho kinatumia gharama nafuu zaidi, lakini pia kinapoza kwa haraka tofauti na ilivyo kwa upepo, kwa sababu ukitumia upepo means unakuwa unatumia umeme ule ule, lakini unapotumia maji ina maana hautumii umeme, ila unaipoza hizo mashine ambazo zinaweza kuendesha hiyo akili bandia.
Mm.
Yeah.
Mm. Basi bana, mi na akili zangu ambazo niko nazo, sijui nilikuwa nimeamkia wapi bana Clement.
Aha.
Nilivyosikia akili bandia inatumia maji kuliko binadamu, nikaamini kwamba akili inakunywa maji.
Inakunywa maji.
Umenielewa? Kumbe ni kupoza vitu man.
Ikupoza kama ilivyo tu kwa magari, maji yanapoza zile engine, napochemka maji yanatumika pale kuweza kupoza.
Ilikuwa ni kupoza kumbe. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo hata kwenye upande wa hizi kompyuta zinahitaji maji ili kuweza kupoza mashine zake zisiweze kuchemka na kusababisha mlipuko, kwa sababu ikichemka zaidi na maana inaweza kusababisha mlipuko ama kuharibu hizo mashine ambazo zinakuwa zinaendesha hizo kompyuta.
Ah. Mm. Mm.
Na wamesema kwamba kwa kama miaka mingapi kutakuwa kuna shida ya maji duniani?
Yeah. Miaka 5 mbele.
Mbele.
Kwa sababu kwanza akili bandia iko spidi sana, kwa sababu kutoka mwaka 2019, mwaka 2019 ilikuwa ni gallon bilioni
Miaka 5 mbona chap sana.
Mm.
1.13, lakini mpaka sasa imekuwa ni bilioni 1.85.
Mm. Mm.
Yani unaona kabisa ni kiwango gani ambayo inakuwa na spidi kubwa ya matumizi ya maji ambayo yanatumika kwa kila siku.
Mm.
Na kiwango cha tuseme mataifa ambayo yanatumia akili bandia yanaongezeka kwa kiasi gani, kiasi kwamba labda hata hiyo miaka 5 pengine inaweza isifike kama mataifa ambayo yanatumia akili bandia yataongezeka, ama kiwango cha matumizi ya akili bandia, artificial intelligence, yataongezeka. Nataka kujua hiyo kasi ya utumiaji ikoje.
Kasi ya utumiaji wa akili bandia ni kubwa sana kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Yani matarajio ya watengenezaji wa artificial intelligence ambao walibuni, waliovumbua hii akili bandia, wao hawakujua kama itakuwa na vitu vingi ambavyo itavifanya.
Yeah.
Sasa imekuja kuwa kama msaada kwa watu wengi kutumia. Kwa hiyo mwisho wa siku ina maana matumizi yanaongezeka kwa kasi, na inawezekana hata hiyo miaka 5 isifike uhaba wa maji ukatokea.
Mm. Sasa si ni shida hiyo dibashi hiyo.
Lakini unajua wanasema dunia ama ulimwengu mzima maji yako kwa kiwango cha asilimia 75 ya ulimwengu, yani ni maji kuliko hata ardhi.
Yeah. Ya ulimwengu, yeah. Yeah.
Hivi kibongobongo, sijajua sisi tuna vyanzo vingi sana vya maji. Shida inaweza ikatukuta. Tuna mito, tuna bahari, tuna maziwa, tuna nini. Kweli miaka 5 watengenezee huko huko baharini.
Inaweza ikatokea kama kuna baadhi ya maeneo umekuwa ukisikia, kwani hujawahi kusikia TANESCO wanasema kwamba bwawa limepungukiwa maji ndio maana Umeme unafanyaje? Unapungua, kwa sababu maji yana matumizi makubwa sana kwa sasa hivi duniani. Maji yanazalisha umeme, maji yanalisha binadamu, maji yanawaosha au binadamu, chakula, kila kitu tunategemea.
Lakini si maji yako ziwani, yako baharini, yako wapi?
Ndio, lakini sasa ina maana
Labda inawezekana wao hawajatengeneza mifumo tu ya kuyatumia yale.
inawezekana production ya maji ikawa ndogo kuliko matumizi baadaye, kwa sababu kama matumizi ama mahitaji ya maji yatakuwa makubwa, watu wanahitaji maji kwenye matumizi yao kwa asilimia karibu kama 85 ya kile tunachokifanya, tunachoishi, yani maisha yetu sisi binadamu tunategemea kwa asilimia 85 maji tunahitaji.
Okay. Yeah.
Inawezekana hata ni zaidi ya hapo. Sasa unafikiri itakuwaje endapo kama hata hii akili bandia itahitaji kutumia asilimia 42 ya maji yale tunayohitaji? Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi imeonekana imeongezeka uhitaji wa maji kwa asilimia 42 kwa sasa hivi. Sasa ikizidi hapo unafikiri itakuwaje?
Nani shida?
Shida ambayo mimi naiona, Ibashi, umeelezea vizuri sana. Faida inaonekana iko kwenye makampuni makubwa, yani ndio yananufaika zaidi na akili bandia pengine, lakini sio watu mmoja mmoja.
Hapana.
Kwa mtu mmoja mmoja ndo yani hasara itakuja kuonekana kwa mtu mmoja mmoja, yani athari kwa mtu mmoja mmoja kwenye maji ndo itakuja kuwa kubwa kuliko faida ambayo ipo kwenye makampuni makubwa.
Hapana.
Ehe.
Yaani unavyosema kwamba akili bandia inanufaisha makampuni pekee, inakuwa sio sawa, kwa sababu mtu mmoja mmoja ananufaika.
Mtu mmoja mmoja ananufaikaje?
Kwa mfano, nikutolee mfano mzuri tu, wanachuo wengi sasa hivi wanatumia akili bandia. Ule mfumo wa ChatGPT ambao wanafunzi wengi wanapitia kuweza kusearch mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu yao na kusearch majibu na mambo mengi ambayo pengine ilikuwa ni ngumu sana, unakuta mtu inabidi anunue kitabu, lakini sasa hivi anaweza kupitia ChatGPT na akapata notes kibao ambazo zinakuwa hazikupi gharama, kikubwa ni wewe kuwa na bando lako tu. Sasa ni mtu mmoja mmoja huyo ananufaika. Ina maana wewe ukisoma, ukifaulu mtihani wako, umenufaisha familia yako na jamii iliyokuzunguka. Ni mtu mmoja mmoja huyo.
Utakuwa umenufaika kwa akili bandia
Kwa hiyo yes, umenufaika kwa akili bandia kwa sababu umepata ajira, utapata baadaye.
na ajira hamna sasa.
Ina maana ni kutegemea na uwezo wako. Si kwamba hata wale ambao hawakusoma na akili bandia bado hawana ajira, wapo mtaani.
Okay.